Hivi ulishasikia kwamba mapenzi hayataki ujuaji? Sasa cheki hii. Picha linaanza, kuna binti mmoja mrembo sana yuko mtaani anafanya mazoezi ya kukimbia. Mrembo anaitwa Claudia. Mara kuna jamaa anamfuata, anajaribu kuongea naye ila binti anaendelea mbele. Binti akisimama, jamaa anajaribu kujitambulisha kwamba yeye anaitwa Freddy na alitaka wafahamiane zaidi, lakini binti hana muda naye, hataki kabisa kuongea naye. Jamaa akisisitiza, binti anampiga bonge la kibao. Jamaa hana la kusema. Claudia anaendelea zake kukimbia, lakini hata kabla hajafika mbali, kuna gari moja kali aina ya Lexus inamfuata, halafu inapaki pembeni yake. Jamaa yuko ndani ya gari, inaonekana jamaa fulani very gentleman. Anajitambulisha kwa Claudia kwamba yeye anaitwa Stanley, lakini kwa kifupi wanamuita Stan. Anamwambia Claudia anataka ampe lifti, ampeleke anakoenda. Cha kushangaza, tofauti kabisa na alivyosimamishwa na mwanaume wa kwanza, bila wasiwasi Claudia anapanda kwenye gari na anaondoka na Stan. Claudia akifika nyumbani anaanza kumsimulia rafiki yake anaitwa Pamela kwamba njiani amekutana na jamaa mmoja fukara sana, na huyu jamaa alikuwa anajaribu kuongea naye, kitu ambacho ni kama kumpotezea muda. Claudia anamwambia Pamela kwamba amempiga jamaa kibao na amemwambia asimfuatefuate tena. Pamela anashangaa sana kwamba unawezaje kumpiga mwanaume mtu mzima kibao tena mbele za watu, lakini huo ndo uhalisia. Claudia ni mwanamke anayependa wanaume wenye pesa peke yake, hataki kabisa mwanaume ambaye hana kitu. Kwake yeye mapenzi ni kulingana na una pesa kiasi gani, lakini Pamela yeye ni mwanamke wa kawaida sana. Yeye akikupenda haijalishi una pesa au huna pesa, kwake sio vitu vya msingi sana, kwa sababu anajua pesa zinatafutwa. Sasa kumbe cha kushangaza ni kwamba Stan aliyeonekana ni mshua kwa sababu anaendesha gari, yeye ni mfanyakazi wa Freddy, na muda huu alikuwa amekuja kumpitia Freddy amrudishe nyumbani kwa sababu yeye ni bosi wake. Sasa kumbe Stan alikuwa amemkaribisha Claudia chakula cha jioni nyumbani kwake, lakini hiyo nyumbani kwake maana yake ni nyumbani kwa Freddy. Sasa hapa alikuja kumwomba Freddy kwamba anataka kumleta mwanamke wake nyumbani. Freddy anamwambia kwamba nilishakuruhusu kutumia chochote cha kwangu, lakini nyumbani kwangu ni marufuku. Stan anasema kwamba imetokea bahati mbaya na tayari huyo mwanamke yuko njiani anakuja. Freddy ni mpole sana, anaamua tu kukubali. Inabidi atoke aende chumbani kwake akajifungie huko ili Stani asiwe na wasiwasi kabisa, maana yake huyo mwanamke anajua hapa ni kwa Stani. Muda sio mrefu Claudia anakuja, anamsifia Stani kwamba nyumba yake ni nzuri sana, asijue kwamba hii nyumba ni ya mwanaume yule yule aliyempiga kibao. Sasa leo Claudia na Pamela wakiwa mtaani wanakutana na Freddy. Freddy kwa mara nyingine tena anajaribu kuongea na Claudia, lakini Claudia anajeuri sana, anamwambia asimzoee na wala asijaribu kumkaribia. Claudia anaondoka, Pamela anabaki pale. Pamela anamwambia Freddy kwamba rafiki yake sio mtu mbaya, ila kuna wakati tu kuna mambo huwa yanamchanganya kidogo. Pamela na Freddy kwa mara ya kwanza wanakutana, na Pamela anaonekana ni mtu mzuri sana, wala hamchukulii kama Claudia anavyomchukulia. Leo kwenye pitapita zake Freddy mara anakutana na Pamela, anamkumbuka na wanasalimiana vizuri sana. Baada ya Freddy kuona kwamba Pamela hana shida, anamwambia kwamba kesho yake wakutane kwa ajili ya lunch. Pamela hakatai, anakubali na wanabadilishana namba pale. Sasa siku ya lunch yenyewe ilipofika, jamaa hakumpeleka hoteli, akampeleka kwa mama ntilie ndani ndani kabisa huko, lakini binti bila wasiwasi akaja na wala hakumdharau. Pamela anaonekana ni binti mmoja amenyoka sana. Sasa muda huo huo Freddy akiwa kwa mama ntilie na Pamela nyumbani kwa Freddy yupo Stani na Claudia. Sasa kama kawaida wanawake wanapenda sana kutambiana. Leo Claudia akaamua kumleta Pamela anapohisi kwamba ni nyumbani kwa Stani, asijue kwamba hapa ni nyumbani kwa Freddy. Pamela akifika hapa anashangaa sana kwa sababu hii ni nyumba ya kifahari sana. Stani anatoka anawaambia kwamba wao waenjoy, yeye kuna sehemu ana kikao. Sasa penzi likaanza kukolea kati ya Freddy na Pamela, wakawa wanakutana mara kwa mara, na leo wametoka out, na hapa Freddy anamrudisha Pamela nyumbani. Jamaa amemletea mpaka maua. Freddy alijitambulisha kwa Pamela kwamba yeye ni mwalimu wa sekondari, kwa hiyo uchumi wake sio mkubwa kihivyo. Sasa leo Freddy alikuwa amekuja kumtembelea Pamela kwenye nyumba anayoishi Pamela na Claudia. Muda sio mrefu Claudia anafika. Pamela yeye alikuwa ndani. Claudia anakasirika sana, anasema huyu fukara anatafuta nini humu ndani? Anamtoa mbio. Pamela akitaka kuzuia, Claudia anawaka kama moto. Jamaa inabidi aondoke tu, hana namna. Freddy akiondoka, Pamela anakasirika sana, anamwambia Claudia, hapa sio kwako, hapa ni kwetu mimi na wewe, wote tunalipa kodi hapa. Anamwambia kwamba kama anataka amani basi Inabidi akamwombe msamaha Freddy. Kweli bwana, siku iliyofuata Freddy anakuja, lakini leo haingii ndani, anaishia getini tu. Claudia anakuja pale na anaanza kuomba msamaha, kitu ambacho Freddy hakukitegemea kabisa. Sasa leo Claudia anakuja na wazo, anamwambia rafiki yake kwamba kwa sababu na wewe tayari una mtu, basi ni vizuri wote tukaenda kwenye double date. Double date ni maana yake wote wanne wanakutana sehemu moja, maana yake kila mtu anakuja na mtu wake. Pamela anakubali kwa sababu kwake yote ni sawa tu. Na kweli bwana, siku iliyofuata wanakutana wote sehemu moja, wako pale wanakula, Stani na mpenzi wake Claudia pamoja na Freddy na mpenzi wake Pamela. Muda wote huo Freddy yeye anajifanya kama hana hela kabisa. Stani naye anakaa kimya bila kusema kwamba yule ni bosi wake. Wakiwa wanamalizia kula, Stani anasema kwamba wakitoka hapo atawapa lifti Freddy na Pamela kurudi nyumbani, lakini Freddy anakataa, anasema kwamba tayari ameshaita usafiri mwingine kwa ajili yake yeye na Pamela. Sasa Stani na Claudia wakiondoka, jamaa anamwambia mrembo hapa kwamba kiukweli sina hela ya kuita gari, kwa hiyo inabidi tupande bodaboda. Pamela hana wasiwasi kabisa, anakubali, anasema hata bodaboda ni usafiri. Freddy anashangaa, kwani huyu ni mwanamke wa namna gani huyu? Sasa usiku wa siku hiyo Claudia alienda kulala kwa Stani ambako ni nyumbani kwa Freddy. Sasa muda huu Pamela yuko peke yake nyumbani, anaongea na Freddy kwenye simu, anamwambia kwamba rafiki yake hayupo, kwa hiyo leo yuko mpweke sana. Inawezekana hiyo ni kwa sababu hajapata mwanaume wa kumpenda. Sasa Freddy anaamua kuliingia hili swala mzima mzima, anasema siku zote ambazo amemfahamu ametokea kumpenda sana. Pamela haamini, lakini Freddy anamhakikishia kwamba kweli yuko serious. Pamela naye anamwambia anampenda sana na anatamani sana kama wakati huo wangekuwa pamoja pale. Muda huo huo anasikia mlango unagongwa na muda huo huo unafunguliwa. Akiangalia ni nani, kumbe ni mzee baba Freddy. Muda wote huo alikuwa anaongea yuko nje ya nyumba ya kina Pamela. Mrembo anafurahi sana na mahaba yanaanza kutawala pale. Siku iliyofuata Pamela anakuja kumsimulia rafiki yake, anamwambia kwamba jana ilikuwa moto sana, yani nilikuwa sijui kumbe jamaa yuko hapa hapa. Claudia anamuuliza kama wamefanya kila kitu. Pamela naye anasema kwamba kama mwanaume amelala hapa unategemea nini kingetokea? Huku nako Stan anazidi kujimaliza na mapenzi. Leo amemletea zawadi ya bangili ya almasi. Jamaa haelewi, inaonekana anampenda sana huyu binti. Sasa leo Pamela na Claudia wako ndani wanapiga story. Muda sio mrefu wanashangaa mlango unagongwa. Wakifungua anaingia Freddy na Stan kwa wakati mmoja. Wanashangaa hawa watu wamewezaje kuja pamoja, wasijue kwamba hawa ni watu wanaofahamiana sana. Sasa Freddy amemletea Pamela zawadi ya mkate. Pamela anafurahi sana, anajiona anapendwa sana. Upande wa pili, Stan amemletea Claudia zawadi ya necklace ya dhahabu. Binti anafurahi sana, anapenda sana vitu vya gharama, lakini muda wote huo Pamela wala haoni wivu, yeye ameridhika na mwanaume wake. Sasa wanauliza imekuwaje mmekuja pamoja? Freddy anasema kwamba nimefika hapa, nashuka kwenye bodaboda nikamuona jamaa anapaki gari na anaingia huku huku, kwa hiyo tumekutana getini tu. Sasa leo Pamela na Freddy wakiwa mtaani wanatembea, Pamela anaanza kulalamika kwamba kwa nini muda wote huu haujawahi hata siku moja kunipeleka nyumbani kwako. Freddy anasema kwamba sijakupeleka kwa sababu kiukweli mazingira nyumbani kwangu sio mazuri, naona aibu sana kukupeleka. Pamela anasema kwamba ni mimi unayenipeleka, mimi sijali una nini, nachotaka tu nipajue kwako, hilo tu. Fred anasema kwamba hakuna shida, siku sio nyingi nitakupeleka. Upande wa pili, Lover Boy Stan yuko hapa, yuko na Claudia, wamekaa chini, halafu pembeni kuna maneno yameandikwa na maua rose kwamba I love you, huku ukiwa na wine pembeni wanakunywa pale. Kumbe jamaa penzi limemkolea na leo alikuwa amekuja kumvalisha pete ya uchumba. Sasa mrembo kwa sababu anajua jamaa ni mshua sana, ela anayo, anakubali bila hata kuwaza mara mbili, bila kujua kwamba kila anachokujua kuhusu jamaa vyote ni vya uongo. Sasa baada ya kuvalishwa pete ya uchumba, hata hazikupita siku nyingi, leo binti anakuja anasema kwamba kuna kitu anataka amwambie. Jamaa yuko tayari kusikiliza, shida ni nini? Binti anamwambia kwamba yeye ni mjamzito. Jamaa haamini, anaona kama anaota vile. Binti anahisi kwamba labda amekosea, ila jamaa amefurahi sana, hakutegemea kabisa kama inaweza katokea. Sasa baada ya kuona kwamba binti ni mjamzito, leo Stan akaamua kusema ukweli. Akamuita binti na kumwambia kwamba kuna kitu anataka kumwambia, lakini kabla hajasema mlango unafunguliwa na ni nani huyo anaingia? Anaingia Freddy akiwa na Pamela. Claudia anashangaa hawa wanatafuta nini hapa wakati sisi tuna mazungumzo ya msingi, na muda wote huo Stan anaonekana mnyonge sana. Muda huo huo Stan anamwambia Freddy, karibu bosi.
Claudia anashangaa kwa nini mwanaume wangu ambaye yeye ndio ana hela anamuita huyu fukara kwamba yeye ni bosi, na muda huo Freddy anamwambia ulichokisikia ndio sahihi, mimi ndio mmiliki wa kila kitu hapa. Claudia anabaki anashangaa. Freddy anasema ukweli kwamba nyumba hii unayoiona, magari yote unayoyaona, vyote ni mali yangu, na huyo mwanaume wako uliyekaa naye hapo, yeye ni mfanyakazi wangu. Claudia haamini, anaonekana kuchanganyikiwa. Stan anajaribu kujitetea kwa mpenzi wake, lakini Claudia anamfokea kwamba anyamaze. Freddy anasema kwamba usimlaumu mwanaume wako kwa sababu mimi ndio nilimwambia afanye hivyo. Sasa hapo Freddy ndo anaanza kuelezea ilikuwaje kuanzia mwanzo, kwamba pamoja na kwamba amekuwa na hela nyingi sana tangu zamani, lakini alikuwa hajaweza kabisa kupata upendo wa kweli, na kuna wakati alikuwa na mwanamke wake aliyempenda sana, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba yule mwanamke alikuwa ni mke wa mtu. Hiyo kitu ilimuumiza sana kiasi kwamba akawa hawaamini kabisa wanawake. Yeye akawa ni mtu wa pombe tu ili kutuliza mawazo, na ndiyo maana siku ya kwanza kabisa alipokutana na Claudia, yeye ndio alikuwa anaendesha gari, lakini aliamua kujifanya kwamba yeye hana hela, na muda wote huo alikuwa na Stani pembeni. Kwa hiyo alishuka kwenye gari akamwambia Stani kwamba yeye atakwenda kwa miguu kuonana na yule mwanamke, lakini ikionekana ameshindwa, basi Stani ataenda na gari kumfata yule mwanamke ili aone nini kitatokea. Na kweli bana, baada ya Stani kumuona Freddy ambaye ni bosi wake amepigwa kibao, yeye akaamua kuwasha gari na kuja kwa namna nyingine kama tajiri ili aone Claudia atafanya nini. Na hapo ndipo Claudia akajirahisisha kwa Stani kwa sababu alikuwa amekuja na gari. Sasa yote haya yalianza kama mchezo tu, lakini sasa Stani amezama kwenye penzi la Claudia, wakati Freddy yeye amezama kabisa kwa Pamela na hajielewi kabisa. Sasa baada ya stori yote hiyo, wanawake wote wawili wamekasirika, sio Pamela wala Claudia, wote hawaelewi, wanaona wamedanganywa. Pamela amekasirika na anaondoka na waacha pale. Freddy anajaribu kumfuata na muda huo huo Claudia naye haelewi, anafoka pale, na hata Stani akijaribu kujielezea na kupiga magoti bado haeleweki. Claudia anaondoka na anasema asimtafute tena. Sasa hapa penzi limekuwa mwarobaini, halinyweki, ni chungu kama dawa. Sasa warembo wote wawili wanarudi nyumbani. Claudia ndio amekasirika zaidi kwa sababu anaona yeye ndio amedanganywa zaidi, kwa sababu aliamini kwamba Stani ni tajiri, lakini amekuja kugundua kwamba Stani ni mfanyakazi wa yule aliyemkataa mwanzoni. Cha kushangaza, Pamela ni mpole sana. Muda wote huo anamwambia Claudia kwamba Stani anampenda sana, ni kweli amekosea, lakini inabidi ajifunze kusamehe. Sasa Claudia kabla ya kukutana na kina Stani na Freddy, yeye alikuwa ameolewa, lakini baadaye ndoa ikashindikana, akaamua kuondoka kwa mume wake, lakini muda wote huo bado alikuwa hajashughulikia masuala ya talaka. Lakini leo akaamua sasa imetosha. Claudia akamuita huyu jamaa nyumbani kwake. Huyu ni mwanasheria wake. Claudia anasema kwamba baada ya kutengana na mume wake kwa muda sasa, ameona ni bora ashughulikie swala la talaka ili wawe wameachana kihalali. Mwanasheria anamwambia ni sawa, lakini swala litachukua muda kidogo. Claudia anasema kwamba haijalishi litachukua muda gani, lakini mimi nachotaka liishe. Leo Freddy kaja kujaribu kuomba msamaha, lakini binti ni wa moto balaa, haelewi kabisa, akamtolea nje na kumtimua mbio. Sasa haya yote yakiendelea, huku mimba ya Claudia inaendelea kukua. Sasa leo Stani amekaa na bosi wake, anaonekana mnyonge sana. Anasema kwamba kiukweli hakuelewa kama itafikia hatua hii, kwa sababu kiukweli ametokea kumpenda sana Claudia, na hapo alipo Claudia hataki kabisa kumsikia. Freddy anamwambia kwamba ni kweli unampenda, lakini kumpenda ni swala la kwanza. Swala la pili ni kuhakikisha kwamba na yeye anatambua kwamba unampenda. Freddy anamwambia kwamba inabidi upambane mpaka mwanamke wako aone kama kweli unampenda. Kwa hiyo jamaa naye anaamua kupambana. Leo Claudia akiwa nyumbani anasikia mlango unagongwa. Akifungua anakutana uso kwa uso na mzee baba Stani. Stani amekuja kuomba msamaha tena. Anasema kiukweli ameshindwa kabisa kuishi bila Claudia, lakini Claudia haelewi, anamtoa mbio na anamwambia kwamba hataki kabisa kumuona. Sasa huku leo Freddy amekuja kujielezea kwa Pamela, anamwambia kwamba hakudhamiria kabisa kumdanganya. Freddy anaanza kumwelezea story kwamba zamani mama yake alimuacha baba Yake wakati Freddy akiwa na miaka 2 tu. Kwa hiyo miaka yote hiyo Freddy akalelewa na baba yake. Hiyo ikamfanya asiwaamini kabisa wanawake, na ndiyo maana wakati anatafuta mwanamke aliamua kujifanya kwamba yeye hana hela, ili tu kama mwanamke atatokea basi ampende yeye kama alivyo. Baada ya kujielezea kwa muda mrefu sana, Pamela anaamua kumsamehe na penzi linarudi kama kawaida. Upande wa pili, mzee baba Stani mambo yake hayaeleweki. Claudia hataki kabisa kumuona. Nyumbani Pamela akawa anamshauri sana, anamwambia ni kweli hawa watu walikosea na walitudanganya, lakini inabidi kujifunza kusamehe kwa sababu hiyo ndio namna pekee ya kuishi vizuri na watu. Claudia akaanza kuwaza kwamba ni kweli huyu jamaa alikosea, lakini hata mimi tayari nilikuwa nimempenda, ndio maana leo akaamua kuja kuongea na Stani. Claudia anasema kwamba kitu alichojifunza kwenye haya mambo yote ni kwamba haitakiwi kabisa kumjaji mtu kabla hajamfahamu, kwa sababu kama asingemjaji Freddy kwamba yeye ni masikini walivyokutana mara ya kwanza, basi haya yote yasingetokea. Lakini ndio hivyo, yameshatokea na hawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo anaamua tu kumsamehe Stani na penzi linarudi kama kawaida. Leo Claudia anakuja kuambiwa kwamba tayari talaka yake iko tayari, kwa hiyo kwa sasa yuko huru kuona mtu yoyote yule anayemtaka. Sasa leo Freddy akawaita wote, kwa hiyo wakakutana wote wanne nyumbani kwa Freddy. Freddy akamwambia Stani kwamba kuanzia leo usiniite bosi, niite kwa jina langu. Stani anaona aibu kwa sababu hajazoea kabisa. Freddy akamwambia Claudia kwamba amemtumia milioni 15 kwenye akaunti yake ambayo ataitumia kufanya biashara yoyote anayoitaka. Claudia yuko pale haamini, na muda huo huo Freddy anamwambia Stani pia kwamba na wewe nimekuwekea milioni 15 ukafanye biashara unayoitaka. Wote wawili wanashangaa, hawakutegemea kabisa kwamba Freddy anaweza kuwapa hela zote hizo. Maana yake kwa ujumla wamepewa milioni 30. Lakini pia anawaambia kwamba amewanunulia nyumba yenye vyumba vitatu na iko mjini kabisa, na kwenye hiyo nyumba kuna gari tayari iko hapo kwa ajili ya matumizi yao tu. Wanaona ni kama Mungu ameshuka siku hiyo, hawakutegemea kabisa kama hili linaweza katokea. Kama hiyo itoshi, Freddy anasema kwamba amefungua account kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. Akaunti hiyo itakuwa ikikua kila siku ili baadaye huyo mtoto asipate tabu kabisa. Freddy ni jamaa mmoja na roho nzuri sana. Sasa baada ya kumalizana na hawa, Freddy anamgeukia Pamela, anamwambia tangu amekutana siku ya kwanza amekuwa mtu muhimu sana kwake na amemsaidia kwenye mambo mengi sana, na kwa hiyo haoni mwanamke mwingine anayemfaa isipokuwa ni yeye. Jamaa anamvalisha pete ya uchumba pale, na wote wanaonekana wana furaha sana kwa sababu kila mtu amepata anachokitaka. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo ukiangalia lazima utajifunza kitu. Movie inaitwa Cloud of Heart. Sasa kwenye comment utaniambia vipi, wewe unapenda pesa au unampenda mtu? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.